وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam, tunaendelea na risala yetu hii inayosema al-ikhlas haqiqatuhu ahmiyatuhu thamaratuhu wasailu iktisabihi. Leo insha Allah biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhanahu, tunaingia katika kipengele kinachosema kaifa takunu mukhlisan, vipi utakuwa kuwa ni mtu mwenye ikhlas. Vipi utakuwa ni mtu mwenye ikhlas? Kaifa takunu mukhlisan, vipi utakuwa ni mwenye ikhlas? Anasema muallif wa risala hii, kama anna kathiran minan nas, kama hakika walivyokuwa wengi katika watu, la yarauna suubatan fi tahqiq al-ikhlas, hawaoni ugumu katika jambo la kuthibitisha ile ikhlas na kuihakiki ikhlas. Wa hadha min tafritihim, na jambo hili linapatikana kutokana na kufanya kwao mapungufu, wa jahlihim, na kule kujinjikiwa kwao, kwa maana kuto kujua ule uzito wa ikhlas. Fa inna kathiran minhum kadhalika, basi kwa hakika wengi miongoni mwao kadhalika vile vile, yarauna anna al-ikhlasa tam, kwamba ikhlasi iliyokuwa imekamilika, la yumkin an yatahaqqaqa, haiwezekani kuthibitika au kuhakikika, yani hiyo ikhlasi katika ukamilifu wake. Lianna harasata alqalb, kwa sababu jambo la kuulinda moyo, kabla ya mtu kuingia katika kitendo, wa athnai al-amal, wa athnai, na katikati ya matendo, kwa maana mtu tayari kishaingia kwenye matendo, katikati ya matendo kuulinda ule moyo ukawa bado unaendelea na kuwa na ikhlasi, wa baada al-amal, na baada ya kufanya matendo, mustahilatun, kwamba ni jambo ambalo kwa mustahil, ni jambo ambalo kwa zito, ni jambo ambalo kwa gumu. Wa hadha aidan khata'u, na fikra hizi na mawazo haya na uoni huu ni muoni ambao ulikuwa kimakosa vile vile, min alqaul, katika kauli la yustanadu ila dalil, yani kauli ambayo inakuwa haina dalili, kwa maana haiegemezwi katika dalili, kwa sababu ni katika kauli ambazo za makosa mtu kusema hivyo au kudhani hivyo au kuona hivyo, kwa sababu ni kauli ambayo ilikuwa imekosa dalili. Fa inna Allah azza wa jalla, hakika Allah azza wa jalla, ma amarana bi amrin, hajatuamrisha jambo lolote lile Allah subhanahu wa ta'ala, illa wa fi maqduri kulli wahidin minna tanfidhuhu, isipokuwa lipo katika uwezekano wa kila mmoja miongoni mwetu kulitekeleza jambo hilo, ala wajhihi al-akmal, katika ile njia yake ambayo ilikuwa kamilifu. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala hakuna jambo lolote ambalo alikuwa ametuamrisha sisi waja wake isipokuwa jambo hilo lipo katika uwezo ambao sisi tunaweza kulitekeleza jambo hilo, kwa sababu Allah hatuamrishi jambo ambalo hatuna uwezo nalo. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja maneno hayo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratul Hajj aya nambari 78. Allah amesema, wama ja'ala alaykum fi ddini min haraj, wala Allah subhanahu wa ta'ala hajajalia juu yenu fi dini, katika dini, min haraj, zito lolote lile. Allah hajaweka juu yenu zito lolote, wala hajajalia juu yenu zito lolote kwamba akakupeni jambo ambalo msiloweza kulitekeleza, bali kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alichokuwa amekitekeleza, alichokuwa amekiamrisha na akataka haja yake kukitekeleza kitu hicho, basi kitu hicho kipo katika uwezekano wa viumbe hawa ambao walikuwa wamepewa amri hiyo kutekeleza jambo hilo. Wal ikhlasu mimma amara Allahu ta'ala bihi, na ifahamike kwamba ikhlas ni katika yale mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ameamrisha. Wa yumkin lilmar'i an yastad'i al-ikhlasa fi kulli amali, na inawezekana kwa mtu kuivuta ikhlasi na kuitafuta ikhlasi fi kulli amalin, katika kila amal, na kuitekeleza ikhlasi katika kila matendo. Idha raa ma yali, pale atakapochunga yale ambayo yanafuata, au atakapochunga haya ambayo yanafuata. Jambo la mwanzo kwanza, atakapochunga maarifatullahi azza wa jalla, atakapochunga jambo la kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, biasmaihi, kwa yale majina yake, wa sifatihi wa nuuti jalla jalaluhu, Na sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadhihi maarifa, basi kutambua huku, tajalu nafsa, huifanya nafsi, tushahidu jalala Allahi azza wa jalla, ishuhudie na ione ule utukufu wa Allah azza wa jalla, wa adhamatuhu, na ule ukubwa wake, wa adhamatahu, na ule ukubwa wake, wa annahu ahlun, na kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni msikivu subhanahu wa ta'ala, li an yu'bada, kwa kule kuabudiwa, wa yukhlasa lahu al-ibada, na kutakasiwa zile ibada. Jambo la pili, mja anaweza kuwa na ikhlas na kuweza kuipata ikhlas na kuwa nayo karibu pale atakapochunga. Jambo la pili, maarifatul khalqi, kutambua kwa viumbe, wa annahum makhluqun marbubun duafau fuqarau, kwamba waja watakapotambua kwamba wao ni viumbe ambao walikuwa wameumbwa na wenye kuendeshwa, tena ni viumbe ambao walikuwa madhaifu, tena walikuwa mafakiri. La yastahiquna an yubtila al-insanu amalahu, hawastahiki kubatilisha mwanadamu, kwa maana la yastahiqun, hawastahiki an yubtila al-insanu, kubatilisha mwanadamu amalahu, matendo yake, liajli ru'yatihim, kwa ajili ya kule kuona kwao hao viumbe kumuona mwanadamu, wa thanaihim, na kule kusifu kwao, bali mwanadamu hastahiki kabisa yani yeye kubatilisha matendo yake kwa sababu ya kuonekana na viumbe, bali anatakana ajue kwamba yeye ni kiumbe ambaye alikuwa dhaifu, tena kwamba yupo katika usimamizi wa Allah subhanahu wa ta'ala, na ni kiumbe ambaye anamhitajia Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la tatu, maarifatu nafsi, ni kutambua kwa nafsi, bikauniha, kwa kule kuwa kwake, masdar kullu su'i wa qubhi, kutambua nafsi kwamba nafsi kuwa kwake kwamba ni chimbuko la kila jambo ambalo lilikuwa baya na kila jambo ambalo lilikuwa ovu. Wa anna ma yasduru anha min khairi, na kwamba yale yenye kupatikana kutokana na nafsi hiyo katika mambo ya khairi wa huda na uongofu, fa min Allahi wahdahu, nafsi itambue kwamba hayo yote yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayastaina billahi alaiha, basi anatakana aendelee kumtaka msaada Allah subhanahu wa ta'ala, au ni sababu ya kumtaka Allah msaada juu ya mambo hayo, hata juu ya nafsi yake hiyo, hata la tujawiza hadda al-ikhlas, mpaka isije ikakiuka ule mpaka wa ikhlas uliokuwa umewekwa. Jambo la nne, atafakkuru fi fadail al-ikhlas, yani mja kutafakkur, kuwa na mazingatio, kuwa na fikra kuhusiana na zile fadhila za ikhlas ambazo mja anazipata pale ambapo atakapokuwa yeye anafanya mambo kwa ikhlas. Wa uluwi manazil almukhlisin, na vile vile ile daraja ambayo ya hali ya juu kwa wale ambao walikuwa wenye kufanya matendo kwa ikhlas. Jambo la tano, atafakkuru fi madhari riya, kwamba mja awe ni mwenye kulichunga na awe ni mwenye kutafakari kuhusiana na madhara ya ria, kwamba mtu akifanya jambo kwa ria yanamfika madhara gani na anakuwa katika hali gani. Basi akitafakari katika jambo hilo itampelekea kwamba yeye afanye mambo kwa ikhlas. Wasufuli manazili almuraiyin, na vile vile ule uduni wa zile daraja au ule uduni wa zile sehemu za wale ambao wenye kufanya matendo kwa kujionyesha kwa watu. Mtu atafakari kwamba mtu ambaye amefanya matendo kwa kujionyesha, basi anakuwa katika nafasi ambayo ilikuwa duni, katika nafasi ambayo ilikuwa dhalili. Kwa hiyo mtu akitafakari katika jambo hilo, basi itakuwa ni wepesi ya yeye kutoka katika jambo la kufanya kwa ria na kuelekea kufanya jambo kwa ikhlas, kumkusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la sita, tamau fima inda Allahi min athawab, mja awe na tamaa kuyatumaini na kuyatarajia kuyapata yale ambayo kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika zile thawabu. Jambo la saba, alkhawfu min adhabi llahi azza wa jalla, mtu kuwa na hofu kutokana na adhabu ya Allah azza wa jalla, bisababi riya, kwa sababu ya ria. Kwa maana mja apitishe katika fikra zake kwamba endapo kwamba mimi nitafanya jambo kwa ria, basi itanipelekea kuipata adhabu ya Allah. Ili nisipate adhabu ya Allah, nijitahidi kwamba niwe mbali na jambo la kufanya mambo kwa ria. Kwa hiyo mtu akiwa na hofu ya kuogopa adhabu ya Allah kwa sababu ya ria, basi mja huyo itampelekea awe na jambo la ikhlas na alichunge na alitafute, itampelekea kwamba awe ni mwenye bidii ya kulitafuta jambo la ikhlas. Jambo la nane, karahatu suqutu min aini llahi, mtu kuchukia kudondoka kutokana na jicho la Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana mja achukie, yani jambo la kuwa mbali na uangalizi wa Allah, kuwa mbali na kuangaliwa na jicho la Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akiwa yuko mbali akaangaliwi na Allah kwa jicho la rehma, basi mtu huyo anakuwa katika pahala ambapo alipokuwa pabaya. Kwa hiyo mtu akiwa na hofu asije akafikia hapo kwamba kuto kuangaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa jicho lake la rehma, basi mja huyo huwa anafanya mambo Kwa ikhlasi, anafanya mambo kujitahidi kujielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kutaka Allah subhanahu wa ta'ala aridhie matendo yake. Kadhalika kwamba atakuwa na uchunga msingi wa ikhlas na atakuwa anajiepusha na jambo la kujionyesha kwa viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la tisa, alkhawfu min su'il khatima, mtu kuwa na hofu kutokana na mwisho mbaya, watafakuri, na mtu kuwa na fikra fi anna almauta, kwamba mauti yati baghtatan, mauti yanakuja ghafla moja, walhadhar min an yudrikahu almautu, na mtu kuwa na tahadhari kutokana na jambo la kumdiriki mauti ala ghairi alikhlasi, unamdiriki mauti na yeye akiwa katika jambo lilokuwa sio la ikhlas. Na jambo la kumi, mutalaatu akhbaru ahli al-ikhlas, kuangalia na kuzitalii na kuzipitia zile habari za watu ambao walikuwa na ikhlas, kwamba walikuwa katika hali gani, walikuwa katika hali gani ya kuitafuta ikhlas, kadhalika walikuwa katika hali gani ya kimaendeleo baada ya wao kuwa wameshikamana na jambo la ikhlas. Wama athafahum Allahu ta'ala bihi min alkarama, na kuyapitia yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alowapa watu hao katika mambo ya ikhlas, katika zile karama alowapa hao watu wa ikhlasi Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo ya karama na neema, wal manazil alaliya, na katika zile wal manazil alaliya, na katika zile daraja ambazo zilikuwa za juu. Wa akhbaru ahli shirk, na vile vile kuziangalia na kuzipitia zile habari za watu washirikina walikuwa katika hali gani, wa riya na watu wa riya. Wama aqabahum Allahu bihi, na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alokuwa amewapa katika adhabu na mateso ambayo alikuwa amewapa fi dunia, katika dunia, wal akhira, na akhira. Kwa hiyo mja akiwa ni mwenye kuyazingatia haya na akiwa ni mwenye kuyachunga haya mambo 10 takriban haya, na yapo mengi lakini akiyachunga haya na akiwa kwamba ni mwenye kushikamana nayo haya, basi mja huyu inakuwa ni wepesi sana kwamba kuweza kuipata ikhlasi na kuiita ikhlasi popote pale ilipo na kukaa ndani ya moyo wake na kuwa ni yenye kushikamana na yeye ikhlasi hiyo katika hali zake zote. Na ikhlasi ni jambo ambalo lilikuwa muhimu sana, na kinyume chake kwamba mtu akiwa amekosa ikhlasi, basi mtu huyo atakuwa yupo katika mateso duniani na akhira, na afahamu kwamba ibada zake hizo ambazo atakazokuwa amezifanya zikawa zimekosa msingi wa ikhlas. Sawa ikiwa kwamba ni mwalimu anasomesha, anadarsisha, lakini akiwa amekosa ikhlasi, matendo yake hayo ya kusomesha, ya kudarsisha itakuwa ni jambo ambalo limepotea bure. Sawa vile vile ikiwa ni mwanafunzi kwamba anasoma, lakini ikiwa katika kusoma kwake amekosa ikhlasi, basi itapelekea kwamba matendo yake hayo ya kusoma yao ni yenye kupotea bure. Sawa vile vile ikiwa ni mtu mwenye kuswali swala tano na swala za sunna, lakini ikiwa amekosa ikhlasi, swala zake hizo zitakuwa ni zenye kupotea bure. Sawa vile vile ikiwa kwamba mtu anafunga funga za faradhi na funga za sunna, lakini ikiwa amekosa ikhlasi, funga zake hizo zitakuwa ni zenye kupotea bure. Kadhalika vile vile mwenye kutoa zaka, ikiwa kwamba amekosa ikhlasi, jambo la kutoa kwake zaka litakuwa ni lenye kupotea bure. Kadhalika vile vile mwenye kuhiji, kwenda kufanya ibada ya hija na umra, ikiwa kwamba amekosa ikhlasi katika matendo yake hayo ya hija na umra, basi atakuwa ni yenye kukosa malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu imekosekana msingi wa ikhlasi. Kadhalika vile vile mwenye kutoa sadaka, ikiwa amekosa ikhlasi, basi kutoa kwake sadaka kutakuwa kumepotea bure. Na sawa vile vile ikiwa ni mume anafanya matendo kwa mke wake ambayo ya kujikurubisha kwa Allah, lakini ikiwa kwamba hakuna ikhlasi ndani yake, itakuwa matendo hayo yamepotea bure. Kadhalika mke anafanya matendo ya kujikurubisha kwa Allah kwa ajili ya mume wake, lakini ikiwa amekosa ikhlasi, matendo hayo yanakuwa ni yenye kukosa malipo na atakuwa si yenye kulipwa matendo hayo. Kwa hiyo jambo la ikhlasi ni jambo ambalo lilikuwa muhimu, nayo ni nguzo ambayo ilikuwa muhimu sana na ni nguzo ambayo ilikuwa kubwa sana katika kila kitendo ambacho mwanadamu anachokifanya. Kwa hiyo Muislamu inatakikana kwake yeye aichunge nguzo hii ya ikhlas, auchunge msingi huu wa ikhlas, ajitahidi kwamba ashikamane nao msingi huu wa ikhlas katika kila kitendo ambacho anachokifanya, ili kimnufaishe kitendo hicho duniani na akhira ambako anakoelekea. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika kuupata msingi huu wa ikhlas, na atupe bidii na atupe juhudi na atupe nguvu za kuweza kushikamana nao msingi huu wa ikhlas na kujikinga kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na ria na shirki na yale ambayo shetani anawashawishi waja kutokana na kuwa mbali na ikhlasi. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi, amin. Wallahu a'lam. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Wallahu a'lam.